Habari.
Habari nzuri Latifa, nimefurahi kuona.
Kocha MKEYENGE, hongera sana.
Hongera sana. Sawa, nimepokea.
Grassroots. Sasa hivi popote pale unakwenda kufundisha mpira, watu wasikuchukulie poa.
Tumehitimu mafunzo yetu na tunashukuru, na cheti ambacho nimekipata hapa kinanipa nafasi ya kwenda kufundisha klabu yoyote ile ambayo iko chini ya ina wachezaji kuanzia miaka 9 kushuka chini.
Chini.
Sio kitu kidogo. Na tena kwa kuongezea, kwenye hiyo timu unakiwa kwenda kufundisha, hiyo timu lazima hiyo imejihusisha na masuala ya FIFA. Kama hakuna FIFA, mimi siwezi kufundisha kwa sababu hii kicheti ametoa mwenyewe Infantino.
Jian.
Hajatoa manimo kutoka Mbinga. Infantino kaka.
Kwa Yanga Soccer School unazima mapema
Sasa pale mimi ndo kwangu pale. Kuna vitu vingi vya kwenda kuvirekebisha pale.
au kuna kitu ulichungulia?
Yaani mimi nikiotazama pale kuna vitu vingi vinahitaji marekebisho ambayo mimi naamini kwa hiki nilichokipata nikienda pale.
Ukipata nafasi.
Na sio Yanga peke yake, Simba, Azamu, Mtibwa na Mungo, nani watu wote kwa Stari, Singida, kote huko.
Azam.
Si ndio shughuli zetu hizi?
Maana wanasemaga Tanzania ni kama kuna uhaba wa makocha. Kwa umekuja kumaliza lile tatizo.
Kabisa, kabisa. Of course sikuja kumaliza, lakini angalau nimekuja kujaribu jaribu.
Kujaribu jaribu tena.
Na mimi naamini baada ya muda tutamaliza na kila kitu kitakuwa fresh.
Kila la heri kocha MKEYENGE.
Kila la heri na wewe.
Kocha nani? Maana wengine wanajitaka kuna majina wanaongeza.
Mimi naitwa kocha MKEYENGE tu. Haya mambo yenu mbwembwe mimi sina, mimi naitwa kocha MKEYENGE.
Maana mwingine anasema Mkeyengenyo.
Hapana, mimi kocha.